Father, hivi ulishawahi kufika hata mara moja kwenye hiki kigango huko tulikotoka?
Nishawahi kufika na sio mara moja, mara mbili au mara tatu. Nadhani hii itakuwa ni safari yangu kama ya nne hivi. Nishawahi kufika. Sema tu kwamba napenda sana kuitembelea hiki kigango kutokana na hali ya waumini na jamii ya maeneo haya ilivyo. Unajua jamii ya maeneo haya bado wanashikilia sana ile imani, tamaduni niseme hivi. Wanapenda sana kutembelea mara kwa mara. Nataka niwabadilishe wamjue Mungu. Na ninaamini ipo siku watabadilika. Ipo siku watabadilika.
Na sisi.
Masauna. Naomba njoo tukae hapa tuongee.
Okay.
Masauna. Naomba leo tuongee. Kama kukeketwa ndio kigezo cha wewe kuendelea kuishi na mimi kwa sasa, naona basi. Acha niondoke. Tafuta aliyekeketwa.
Hebu jifikirie na wewe mwanamke. Eh? Mimi na wewe tumekaa miaka mingapi? Hmm? Zaidi ya mitatu. Hakuna cha mimba, hakuna cha mtoto. Wala nini? Yaani haujabugia hata dongo lolote. Kila siku wewe upo tu, upo tu. Eh? Alafu isitoshe, mambo yangu mimi hayaendi.
Mtoto ni majaliwa. Kufanikiwa kwako kimaisha inatokana na juhudi zako wewe za kujituma na nidhamu ya fedha. Sivyo unavyodhani wewe.
Bwana eh, hata mimi ndo nasema sasa. Mimi si ndo my husband humu ndani. Ndo nasema. Mimi na wewe nani my husband?
Wewe.
Amri moja, mashoto down. Lazima ukeketwe. Alafu isitoshe, ukishakeketwa hata nikiondoka nikikuacha huku nyumbani haunakuwa unisaliti. Nataka ukishakeketwa, yani wakikumogoa utulie. Mimi nataka nikiondoka huku nyuma usinisaliti. Alafu niwe na neema.
Najiheshimu sana mume wangu. Najua nini maana ya ndoa. Sasa niheshimu basi tafadhali. Ina maana kuniambia hawa wanawake wote walioko kwa mjini wenye watoto wamekeketwa?
Hey. Sasa hao ndo wamekeketwa mpaka basi. Hakuna mwanamke ambaye ana mtoto au kapata mimba eti hajakeketwa. Jitanganye.
Hata hao viongozi wakubwa hao wote wamekeketwa hapa kijijini, kila mwanamke amekeketwa wote wote wote.
Unavyosema wamekeketwa, umeshawahi kuwaona?
Nishawaona.
Nakuuliza, ushawahi kuona hao waliokeketwa?
Usinipigie ndani wewe hapo watu wananiaibisha.
Nakuuliza, uliwaonaje hao unaosema wamekeketwa wote?
Nilikuwa nawachungulia, mimi nilikuwa nawachungulia watu wakiwa wanaoga. Kwa mfano nani? Boke. Tunaogaga tu mtoni hao. Sasa kama Boke, hai Boke. Nani? Ana kacho. Kacho kafupi. Alafu ana tundu kwa chini. Nimchungulia tayari.
Sasa kwa taarifa yako, mimi sikeketwi.
Sasa ni hivi. Na ukiendelea kubisha na kuvizia na kukeketa mwenyewe.
Nasemaje?
Umesikia la kiburi?
Jaribu uone.
Mimi huwa sijaribu. Yaani nakuvizia na limogoa lote. Hapo tunaona kwa jitahidi nini? King Kenya. Manchester United. Koroboi ambayo ina mafuta.
Pole mama. Pole, utapona eti mwanangu. Pole sana.
Wewe ni nani?
Usijali, uko sehemu salama, utapona mwanangu eti.
Hapa niko wapi?
Usijali, uko sehemu salama binti.
Wow. Ameamka huyu binti? Hey, tumshukuru Mungu. Sasa tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu.
Anaendeleaje huyu?
Nashukuru Mungu.
Ameamka saa ngapi?
Muda si mrefu kamezinduka.
Binti, unaweza kuniambia jina lako?
Naitwa Kabichi.
Naitwa Kabichi. Oh, pole sana. Unaweza ukakumbuka ulifanyaje hapa? Pole sana. Kwa nini sasa ulikuwa unakimbia? Sisi hapa kuna kazi ya kufanya.
Kweli nasikitisha sana.
Pole sana binti. Sema
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
milele amina binti. Naleta chai. Sawa. Karibu chai